Jua in the next 10 months they will be going to general election, na mara nyingi umeona kwamba election inapofanyika vijana wametumika vibaya kisiasa, vijana wamekuwa wakitumika kama pressure group, lakini kupitia huu mradi ambao tuna launch leo inaitwa Mobilize, we want to mobilize young people on issues to do with election and empower them to ensure that they participate in election. Then we want to see the transformation in our community. So hii ni kampeni imeanza leo mpaka baada ya election kuhakikisha kwamba tumeempower vijana pale mashinani na tumesupport kijana amejitokeza na amehakikisha kwamba ameconduct issues with civic education. Tunapojua kwamba IEBC inaenda kufanya civic nini, registration of over 7 million of young people. These young people, we need to target them and empower them on issues to do with election. Maana katiba yetu Article 38 imekupeana kila mtu haki kuparticipate in electoral processes on a peaceful way.
Tunashirikiana vizuri. Tumefanya mkutano kadhaa na vijana, tumeongelesha vijana vizuri, na pia nashukuru siku ya leo the strangers wameita viongozi vijana wakuja hapa, na pia wamefanya vizuri, wametualika sisi kama Kenya Police tupate kujumuika pamoja na tueleze hawa vijana wetu waende on the grassroots, waongee na vijana, wahimize vijana sana tunapoingia kwa electioneering period, waachane na mambo ya fujo. Wanasiasa wasitumie vijana wetu kufanya maovu vyovyote vile. Vijana wasikubali kuwa bribed. Vijana wetu pia wa bodaboda wasitumike vibaya, wakatae tabia kama hiyo kabisa, na tusaidiane na hawa kuhakikisha kwamba security imekuwa imara kabisa.